Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu waumini wa Kiislamu, lakini sio waumini tu wa Kiislamu, wapenzi wa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliyopo hapa mbele yenu naitwa Ustadh Ramadhani bin Hussein, ambaye ndiyo mudiru na kiongozi mkuu pale Madrasa Maljai Ujiji, ambapo siku ya tarehe 25 siku ya Jumamosi tutakuwa tuna hadhara kubwa, tutakuwa tuna shughuli kubwa ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo tunapenda kukutangazieni na kukuambieni wapenzi wote wa wale shauku nabi hababi rasuli kufika pale tarehe 25 mapema tu saa 2 baada ya mshuku wa Ishai, tuje pale tusikie maneno mazuri, tusikie ladha ya masauti mazuri. Watu watakuwa wakiyatoa masauti yao mazuri kuyataja na kuzitaja sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuko eneo la Mwanga ambapo ni kitovu cha mji wetu wa Ujiji. Hapa ndio inaanzia central ya kutoka Ujiji kwenda Mwanga na kutoka Mwanga kwenda Ujiji. Kwa hiyo hapa tukitoka hapa tunaelekea Ujiji ambako ndio itakuwa eneo mahususi ambayo itasomwa hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ya tarehe 25, yani kesho kutwa itakuwa Jumamosi. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaianza safari ya kutoka hapa kuelekea na kuwaonesha mandhari ya mji wetu wa Ujiji jinsi ulivyo.
Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah.
I beat you.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه.
Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo yote sasa kuwaonesha mandhari mbalimbali, sehemu mbalimbali, lakini eneo ambalo itasomwa hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika viwanja vya Madrasa Maljai, tunaomba tupate mahojiano mafupi na wenyeji wa hadhara, tuwasikilize wameandaa nini, wana nini, wana jambo gani wanaloenda kulifanya siku ya tarehe 25, wanataka nini kwenu nyie waumini wa Kiislamu. Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako
Salama kiasi, alhamdulillah.
bwana? Sisi tumekutembelea, tunafikiri tarehe 25 mna jambo lenu hapa, na mahususi tunataka kufahamu ni jambo gani litakalokuwepo hiyo tarehe 25 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa mosi.
Naam, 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 naam. Jambo litakalokuwepo hapa ni jambo la Maulidi Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Tutakuwa na maulidi ambayo ni ya Mtume na kila mwaka huwa tunaadhimisha maulidi hii,
Kwa hiyo huu ni utaratibu wenu.
ni utaratibu wetu wa miaka yote.
Naam.
Naam.
Hii maulidi inafanywa ni ya familia, inaandaliwa na familia au ni maulidi ambayo inaandaliwa labda na watu wengi, taasisi, watu au ni inakuwaje?
Inaandaliwa na watu wengi na ni taasisi ya Madrasa Maljai, lakini inaandaliwa na kila mtu ambaye yule ambaye anajisikia kwamba yeye kama yeye anaweza kujitolea mchango wake kwa kuona kwamba anamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na sawa mzee, mimi nimekuelewa.
Naam.
Ni lipi unaweza kuwaambia waumini wa Kiislamu kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 25?
Ninalotaka kusema kwamba hiyo tarehe 25 nilitaka kuwaambia kwanza Waislamu
Naam.
watupe sapota sana katika jambo hili, kwa sababu sisi tulivyo hapa kama tunavyozungumza ni kwamba hili jambo hatukumwangalia mtu fulani kwamba huyu ndio anadhamini.
Naam. Naam. Naam.
Hapana, tumeangalia kwamba watu yoyote yule ambaye anajisikia kwamba yeye ni mtu ambaye anamkubali Mtume kwa hakika, basi awe pamoja na sisi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Basi mzee wangu, sisi tunashukuru, lakini awali haukujitambulisha.
Naam. Naam. Naam.
Tunataka tukufahamu majina yako, lakini pia tujue we ni nani kwenye huu msikiti.
Mimi ninaitwa Khalifa Sadiki.
Naam.
Naam, katika huu msikiti mimi ni imamu wa msikiti huu na pamoja na madrasa, ni kiongozi mmoja wapo katika jamaati na ndio imamu.
Naam. Naam, kwa ni bi maana wewe ndio imamu mkuu hapa. Basi mzee wangu tunashukuru sana.
Naam.
Jamani, kama mlivyomsikia mzee, huyu ni moja ya kiongozi ambaye anahusika hapa Madrasa Maljai. Anakuarifuni pia tarehe 25 Msikose kuja kwa wingi, njoeni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumejaribu kuongea baadhi ya viongozi wa hapa, wamezungumza yao, lakini kubwa lililotufanya tukutafute wewe, tunahitaji kujua historia angalau kwa uchache ya hii hadhara.
Na
Ilianza mwaka gani? Ni nani muasisi wa hii hadhara na ni kwa nini mnaiendeleza hii hadhara?
hii hadhara muasisi alikuwa ni Shekhe Athumani Seleman Kasubala,
Naam.
lakini kwa sasa hivi kwa sababu alishaondoka, muasisi wa sasa hivi ni Sheikh Athumani Sheikh Selemani Kasubala, ndio muasisi wa sasa hivi katika hadhara yetu.
Naam.
Na hadhara hii tunaiendeleza kwa sababu kuu, hadhara hii sisi tumeachiwa na mzazi wetu ambaye ni Shekhe Athumani Seleman Kasubala, na alituhusia tuiendeleze hii hadhara hata watakapobaki watu wawili, hadhara hii iendelee.
Naam.
Sisi hatuwezi kuacha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, tarehe 25 mna jambo. Tunataka kujua ni jambo gani mtakalokuwa nalo tarehe 25.
Jambo ambalo tunalo tarehe 25 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa, unawaambia nini Waislamu? Unawapenda kuwaarifu vipi? Ni jambo gani unapenda kuwaambia Waislamu?
Jambo ambalo ninapenda kuwaambia Waislamu kwamba ninawaarifu wote wahudhurie katika maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika madrasa Maljai siku ya Ijumamosi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kufika kwao ndio ukamilifu wa hadhara hii. Ninawaambia karibuni, karibuni.
Kwa jina kamili naitwa Muhajiri Athmani Suleimani, ni mtoto wa familia ndani ya nyumba hii ya familia hii. Tarehe 25 tuna jambo letu la maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutakuwepo hapa katika viwanja vya Maljai.
Naam.
Tunapenda sana kuwakaribisha watu, majirani, ndugu zetu wa karibu wawepo hapa. Mimi kama katibu wa wanawake ndio uongozi wangu wa hapa, na pia ni mwana Maljai ambaye nimesomea hapa katika chuo hichi. Kwa hiyo ni mmoja wana Maljai kindakindaki.
Naam.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana katika tarehe hiyo, tarehe 25 katika viwanja vya Maljai. Karibuni sana.
Na ni utaratibu wenu kufanya hili jambo au ni kwa mara ya kwanza leo?
Hili jambo ni utaratibu wetu tokea Maljai ilipoanzishwa. Wakati mimi hapa ninaposema nilikuwa sijazaliwa.
Naam.
Kwa hiyo hili jambo ni endelevu ambalo alituachia mzee wetu ambaye ni Sheikh Athmani Suleiman Kasubala kwa jina maarufu.
Naam.
Kwa hiyo hili jambo sio kwamba limeanza leo, ni la tangu na tangu na tangu, na bado kizazi, walimu, wanafunzi ambao waliosoma hapa bado wanaliendeleza.
Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama jinsi nilivyotoka kuwatangazieni awali ndugu zangu kuwa tarehe 25 ya mwezi wa 10 siku ya Jumamosi tutakuwa tuna jambo kubwa, tutakuwa tuna hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo awali tuliwaambia itafanyikia Ujiji Ngamiani, madarasa Maljai, na hapa nilipo ndiyo eneo lenyewe ambalo atasomwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itafanyika hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuombeni ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni wapenzi shauku nabi hababi rasuli wote kuujaza huu uwanja, tulijazeni ili eneo, tujeni kwa wingi, tujeni kwa wingi kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuombeni, karibuni, karibuni sana katika usiku wa siri. Asanteni.